Kofi Asileno ambaye ni mzee kutoka huko nchini Ghana, na mzee huyu katika maisha yake amekuwa akiishi katika maisha mazuri, kwa maana alikuwa akimiliki mali mbalimbali, na hiyo imemjengea sifa sana katika sehemu ambayo anaishi huko nchini Ghana. Na katika maisha yake aliweza kuwa na wanawake 12, kwa maana alioa mke wa kwanza akaongeza wa pili mpaka wakafika wanawake 12. Na kati ya hao wanawake 12 ndio ameweza kumpatia watoto 100. Lakini mzee huyo bado anakuambia anahitaji kupata watoto zaidi, kwa sababu bado ana nguvu na energy ya kuweza kufanya hivyo, lakini pia ana uwezo wa kuwatunza watoto wake vizuri wakasoma na kuwapa mahitaji yote ambayo wanayahitaji. Na watoto wakubwa tu ambao pengine wanalika ambalo na wao wanaweza kuwa na watoto wakubwa ambao wakawa na watoto ama wajukuu ambao kwa yule mzee watakuwa ni vitukuu sasa. So huyu mzee anajivunia vijana wake ambao wana umri mkubwa, kwa sababu pia wameajiriwa na wanaweza pia kutunza wadogo zao ambao mzee wao amewaletea. So familia yao ni kubwa sana. Na kwa nini mzee huyu basi aliamua kuwa na watoto wengi? Ni kutokana na maisha ambayo ameishi. Amekuwa akiishi bila ndugu yoyote. Hivyo basi kutokana na kisa hicho cha kutokuwa na ndugu ikampelekea ama ikamhamasisha yeye kuzaa watoto wengi zaidi na kuwa na wanawake hao 12. Kwa hiyo can you imagine wanawake 12 wameweza kumpatia watoto 100, ambao ukikalculate kwa haraka haraka ukichukua 100 ukagawanya kwa 12 ni kama watoto 10 kwa kila mmoja. Kwa hiyo sasa ni kama watoto 10 hivi kwa kila mwanamke mmoja. So hiyo ndo story ya mzee Kofi Asileno kutoka huko nchini Ghana. Imeacha maswali mengi sana na kufanya watu wengi kumtembelea na kuona vile ambavyo anaishi na familia yake. Lakini pia watu ambao wamemzunguka katika jamii yake wanamshangaa sana mzee huyo, kwa sababu si kawaida kwa mzee kama yule kuwa na watoto wengi kama hivyo kwa idadi hiyo. So imepelekea watu wengi sana kuvutiwa naye na kutaka kujua ni namna gani anaweza kuishi na hao watoto wake, lakini pia ni namna gani ambavyo anaweza kuwahudumia watoto wake vizuri. Kama ambavyo nilikwambia awali, mzee alikuwa na mali nyingi enzi za ujana wake, hivyo hiyo ilimpa nguvu ya kuwa na wanawake hao wengi, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwatunza watoto wake vizuri. So dunia sasa hivi kuwa na watoto wengi kiasi hicho ni kitu kigumu sana kutokana na mazingira yalivyo, lakini pia hali ya kiuchumi inaweza ikakupelekea ama ikakufanya ukashindwa kuwa na watoto wengi. Na pia kuna njia nyingi sana za uzazi wa mpango siku hizi, hivyo zinapelekea idadi ya watoto kuwa wachache zaidi kwa familia tofauti tofauti. Lakini pia ni mpango wa dunia kupunguza idadi ya watu, so sometimes inatokea kuna hizo issue za uzazi wa mpango ili kukidhi ama matakwa yale ya haki za binadamu, kwa sababu unapomzaa mtoto inatakiwa umhudumie, umtunze na kumpa mambo yake yote ama mahitaji yake yote ya msingi. So kutokana na story hiyo nikaona ni vema ni share na wewe mwanafamilia wa Eddy One TV ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kutrend zaidi katika bara letu la Afrika pia na duniani kiujumla. So hayo ndo ambayo nilikuandalia kwa siku ya leo. Tukutane mpaka next time ambapo nitakuletea story nyingine nyingi ambazo zinaendelea kutrend zaidi huko mitandaoni na duniani kiujumla. Ciao.